Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum mtazamaji, popote pale ambapo upo, bila shaka haujambo na karibu. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Bana, leo tumekuja hapa kwa ajili ya kumtembelea Sheikh Nuhu Othman kwa ajili ya kutaka hasa kujua maswala ambayo yanaendelea katika jamii na katika nchi yetu ya Tanzania. Na moja ya jambo ambalo ni kubwa na limetufanya tuje hapa ni kuhusiana hasa na baadhi ya watu siku hizi kumetokea changamoto ya kuliwa kwa mende. Ni jambo ambalo kwa nchi yetu ya Tanzania ni kama ndio linaingia ingia hivi na linaenda taratibu, linajipatia umaarufu, kwa maana kuna watu ambao kwa sasa wanakula mende kabisa na wengine pia wanafanya kama ni sehemu ya biashara, kwa maana wanazifuga, japokuwa wanachodai wao ni kwamba mende wale ni sio mende wa porini, ni mende ambao wametokana na mbegu, kwa maana ni safi na salama, tofauti na wale mende ambao wanakuwa wako sehemu za uchafu na vitu kama hivyo. Lakini pamoja na hayo wote wanakuwa ni mende, isipokuwa hawa watakuwa ni wa sehemu fulani na hawa ni wa sehemu ambao wao wanasema ni mbegu imeandaliwa. Sasa tunaye hapa Sheikh Nuhu, tunataka kujua katika sheria ya dini yetu tukufu ya Kiislamu mwongozo unasemaje? Kula mende inaruhusika katika sheria, lakini pia katika kufanya biashara inaruhusiwa katika Uislamu? Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, kwenye hili Uislamu unazungumziaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja aliwahi kusema, la tattabi'anna sunana alladhina min qablikum, la tattabi'anna sunana alladhina, mtafata nyenendo walizokuwa kabla yenu. Yani kabla ya Uislamu kulikuwa na umma tofauti tofauti, kama jamii ya Wachina, jamii ya nini, jamii nyingi nyingi sana zilikuwepo, wana tamaduni zao, wana mambo yao, Ulaya, Amerika. Kwa hiyo wale watu wana tabia zao ambazo ni tabia tofauti na sisi. Sasa sisi kwa wakati kama Watanzania au Waafrika tunajaribu kufata kile wale walichonacho, hata kama si sawa. Muda kwa wale wanachokifanya ni watu waliotoka katika jamii fulani, labda wazungu nini, basi wanafanya hata na mambo mengine ambayo si sawa, kama mfano maudhui ya ushoga wanajaribu kuleta. Sisi ni kitu cha ajabu kabisa kuona mtu anafanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa silika kama ile ndio inakuja na haya mambo ambayo si sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati Al-A'raf, sifa Mtume yuhilu lahum tayyibati wa yuharrimu alayhim khaba'ith, anawahalalishia vitu vizuri na anawaharamishia vitu vibaya. Vitu vibaya, mende kwa kawaida yoyote mtu ambaye ana tabia salama, yani tabia salama ni kitu ambacho nafsi ya mtu inakataa. Ni sawa sana maudhui ya kula nyoka, kula wadudu. Kwa mtu ambaye si panya na kwa mtu ambaye ana silka sahihi ni kitu ambacho nafsi yake inakataa, kwa sababu ni nature. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu kamwekea nature fulani ya kuona kwamba kitu fulani hakifai, alafu imekuja sheria yenyewe ikasimama juu ya kile kitu kwamba hakifai. Sasa ukiangalia swala la nzima la mende, kwa kweli kwa mtu ambaye ana tabia salama hawezi kusogea kula mende, illa man safia nafsa, isipokuwa mtu ambaye tayari nafsi yake imeshatoka, ameshakuwa ni mtu mwingine. Na watu wanaathirika kutokana na mazingira, kutokana na watu unaokaa nao. Zamani ilikuwa ni vigumu sana kumuona mtu anaweza akatoka nyumbani kwake akaenda kula hotelini, ilikuwa ni vigumu sana. Lakini leo imekuwa jamii ni kawaida, watu wana nyumba yake karibu anakula pale hotelini, au hata kutovaa nguo, yani kuona wanawake wanatembea bila nguo ni kitu ambacho ilikuwa ni aibu. Sasa imeenda kidogo kidogo, watu wanaathirika kutokana na wale watu wanaoishi nao. Sasa kwa maudhu kama hiyo, kitu ambacho ma haruma akluhu haruma itwauhu, kitu ambacho ni haramu kwa mujibu wa sheria kukila, pia ni haramu kukiuza. Kwa hiyo maudhui ya biashara ya mende sheria inakataa, na pia kula sheria inakataa. Sawa sawa na mtu ambaye kuna sahaba mmoja ilipoharamishwa pombe, yeye alikuwa hajui, akamletea Mtume sallallahu alayhi wasallam zawadi ya dumu la pombe. Mtume akasema ni haramu kutumia pombe. Kuna mtu mmoja ambaye labda imani yake ni dhaifu, labda hakuelewa, akasema uza alafu ule thamani yake.
Mtume akasema kitu ambacho ni haramu kukila pia ni haramu kukiuza. Kwa hiyo jamii ya Watanzania au jamii ya sisi wa Afrika na watu ambao tu katika ukanda wetu bado tuna tabia ambayo iko sahihi. Kwa hiyo hatutegemei watu kula vitu vya namna hiyo, isipokuwa wale watu ambao wametoka katika njia sahihi na njia salama. Na kadri tutakavyokwenda, tunaenda tunaiga nyenendo za watu waliokuwa ambao si katika sisi. Tunakwenda hata ukiingia kwenye shimo la kenge tunaingia, kwa sababu kuona kile ambacho wao wanafanya iko bora. Kuna mtu mmoja alinihadithia mbwa aligongwa. Alipogongwa, ilipofika muda wa jioni, akaona jamii ya watu wa Asia, yani wa China, wanambeba yule mbwa. Akafikiri labda wameenda kumtibu, kumbe jioni ndio alikuwa anachoma anakula mishikaki. Sasa alipofuatilia akajua yule jamaa Mchina alikuwa rafiki yake, alisema siwezi kunywa maji hata nyumbani kwake. Wao ni kitu cha kawaida kula mbwa, kula paka, lakini sisi hatujafikia kula panya na kadhalika. Sisi alhamdulillah hatujafikia katika hali ya namna hiyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na tabia za namna hiyo inshallah. Alhamdulillah.
Sawa, tukimalizia hapa kwa vijana ambao sasa hivi kutokana na mitandao na nini, vijana wa Kiislamu, kwenye hili kuna wito gani ambao unaweza kuutoa kwa sababu ya mambo ya kuigaiga, wengine pia kuiga kula na kufanya pia biashara?
Mimi nilikuwa nazungumza katika kipindi cha mmomonyoko wa maadili na kuangalia mitandao ya kijamii imetupa faida gani na athari gani, lakini mimi nilichangia kwamba mitandao ya jamii ingewekea sheria maalum, hata simu hizi smartphone kuweza kuzimiliki ziwekewe sheria maalum. Ndio maana hata unaona China ilifunga baadhi ya mitandao fulani isiingie kule, itiaito taarifa imechujwa ili watu wabaki katika mazingira salama. Haya yote yanatokana na ile mitandao kwa wazi na vitu vimekuwa viko wazi, na hata swala zima la mauaji, watu kuona mwana wanauana, ambapo jamii haikuwa na mambo ya namna hiyo. Ni vitu ambavyo vinatokana na mtandao. Kwa hiyo mitandao tunaitumia lazima tuwe makini na tuitumie kwa manufaa, si kwa madhara, na kwa kuiga vile vitu ambavyo vizuri. Na bahati mbaya dini peke yake ndiyo inaweza kukuweza kupambanulia kipi kizuri, kipi kibaya. Sasa jamii inapokwenda inatoka katika njia sahihi, na hasa vipindi vya dini wanafunzi hawapati kusoma, ni hatari sana, kwa sababu jamii inapotea. Wassalamu barakatuh.
Sawa, Sheikh Nuhu Othman amekamilisha hivyo. Kwa wewe pia ambaye unatutazama, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe, na hilo liko hivyo katika mtazamo wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Mimi naitwa Hassani Yusuf.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.